Naam, leo bwana tunazungumzia kuhusiana na ishu ya jana Senegal na Morocco. Hii ndio pengine kunaweza kuwa kuna ukweli ndani yake kutokana na jinsi Morocco walivyokuwa wanacheza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tukianzia mbali kabisa malalamiko ya baadhi ya timu ambazo zilizokuwa zikicheza na Morocco zinasema kwamba Morocco wamekuwa wakibebwa sana. Na hapa ninaenda kuanzia na mechi, mfano mzuri ni mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco, na tumeona kuna penalty ambayo mwamuzi alitakiwa apulize kipindi dakika za mwisho kabisa zile za nyongeza, lakini pia walitamani waende wakaangalia kwenye VAR, lakini VAR haikutumika katika tukio hilo, kitu ambacho kikawa kinawaaminisha watu wengi kwamba Morocco huenda wakawa wanabebwa. Kwa hiyo ni baadhi ya matukio, na si mara ya kwanza. Kuna kocha wa Tanzania naye alishawahi kufungiwa baada ya kuzungumza kuhusiana na Morocco kubebwa na nini, ikawa shida kwake na akafungiwa. Lakini baada ya kufungiwa, sisi pia Tanzania tukaona alikosea, tukamtimua naye. Lakini hivi sasa tukiwa na kocha Gamondi, mambo yakawa ni yale yale. Tunaona ni matukio ambayo kwa upande wetu ni kama yanatuumiza, na baadhi ya vilabu pia vimekuwa vikitoa lawama hizo. Mwisho wa siku tukasema yamepita, yaliyopita si ndio, tugange yajayo, tuje tuishuhudie fainali safi kati ya Morocco dhidi ya Senegal. Na kweli fainali ile ilikuwa ni fainali safi yenye kuvutia, mchezo ulikuwa ni mzuri pande zote, Morocco akishambulia, Senegal wakishambulia, lakini kuna matukio ambayo hautaacha kumuhusisha mwamuzi. Mwamuzi wa jana ameonekana kwa namna moja ama nyingine alikuwa akiwa upande wa Morocco kwa baadhi ya maamuzi. Kuna goli ambalo Senegal walifunga, lakini mwamuzi aliashiria kwamba ilikuwa ni faulo na halikuwa goli. Ilikuwa ni faulo alicheza, lakini haikuwa goli. Lakini baadaye tunakuja kuona goli safi, tunakuja kuona Morocco wanapata penalty, kitu ambacho ni dakika za mwishoni kabisa cha kwanza, dakika za jioni kabisa tunaona Morocco wanapata penalty. Lakini penalty ile ilikuwa na mashaka, ni mchezaji Ibrahim Diaz alionekana kwamba amevutwa kwa nyuma, kitu ambacho Morocco na Senegal hawakuridhishwa nacho, kwamba penalty ile haikuwa na uhakika, na mwamuzi alienda kujiridhisha kwenye VAR, akatizama na wakabaini kwamba ilikuwa ni penalty. Lakini baadhi ya watu wakiitizama penalty ile ilikuwa ni penalty simple sana ya kawaida. Lakini kwa nini imekuwa hivyo? Basi Senegal hawakuridhika na maamuzi hayo, na mwisho wa siku wakaamua kama kocha wa Senegali akaamua kuweza kuambia bwana liwalo na liwe, tutoe timu uwanjani, tokeni tokeni tokeni. Lakini mwisho wa siku baada ya maamuzi yale, wachezaji walitoka uwanjani na mpira ulisimama kwa dakika kadhaa, na kuna majadiliano yalikuwa yakiendelea pande zote. Kulikuwa kuna watu mbalimbali wanazungumza pale, viongozi wakubwa, lakini baada ya yote tuliona malejendari wa timu ya Senegali akiwemo Diouf, Alhaji Diouf alimwita Sadio Mane na walizungumza, akamweleza 1 2 3. Ni vitu ambavyo tayari walizungumza kama malejendari, na maana ni taarifa pia zilikuwa juu, na malejendari walikuwa ni moja kati ya watu ambao walipokea taarifa kutoka juu kwamba bana, mpira huu itatuharibia taswira ya soka letu la Afrika. Hebu jaribu kuzungumza na watu wake. Na kama mtu ambaye alikuwa akiheshimiwa ni jendari ambaye amefanya makubwa miaka hiyo, ni miaka ya 2000. Ukiangalia malejendari wote waliokuwa pale ni watu ambao walifanya vizuri sana miaka ya 2000, na haswa mwaka 2000 nafikiri kuna tukio kubwa sana waliweza kulifanya, na ndio watu ambao wanaheshimika mpaka sasa ikiwemo Diouf, na ndio maana akajaribu kuwashawishi, na maana hakuwa na la kupinga, akaenda kuzungumza na kuna maelekezo ambayo alipewa. Inaonekana kwa kujiamini Sadio Mane alikimbia vyumbani na kwenda kuwaita wachezaji wa Senegali na kuambia 1 2 3, rudi uwanjani, hali ni shwari. Umeona? Sasa hapa ndo naenda kwenye main point ya kile ambacho nataka kuzungumza na wewe. Vimeshazungumzwa sana na watu wengi na muda umepita tayari, lakini kwa nini mimi nimekuja kuzungumza dakika za jioni kabisa kumwishoni? Ninachotaka kuambia ni kwamba tayari kuna vitu vilikuwa vimeshapangwa tayari. Wengine wanajiuliza imekuwaje hivi na hivi. Sasa ni ile direct nikaizungumzie ile penalty ambayo anakwenda kupiga Ibrahim Diaz.
Kwa nini Senegal aliamua kurudi uwanjani? Swali la kwanza ni ushawishi wa malejendari. Je, malejendari walipata, kwa nini waliamua kuwafanyia hivyo? Ni taarifa kutoka juu pia na ushawishi, na ili kuweza kuokoa taswira ya soka la Afrika. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa wachezaji walirudi uwanjani, kitu alichogomea ni penalty isipigwe. Lakini kitu ambacho nenda kurudi uwanjani sio kwamba ni maamuzi ya penalty yamebadilishwa, hapana, ni ile ile penalty inaenda kupigwa. Umeona? Lakini walirudi kwa roho safi wakiamini kwamba penalty inakwenda kupigwa. Sasa hapa tunamwona Sadio Mane anamfuata golikipa yule yule mtu ambaye alikuwa amepata maelekezo kutoka juu, awaambia wachezaji warudi uwanjani, anawaambia, anamfuata golikipa, anamnong'oneza kitu. Sasa ni kitu gani hapo? Huenda papa anamwambia, huenda anamwambia Mendy, sikia, usitoke hapo kati. Usitoke wapi? Usitoke hapo kati, mpira utakuja hapo hapo. Na kweli kitu ambacho tunakiona baada ya Mendy kuingia pale, Mendy bwana alibendi kidogo tu baada ya ule mpira kupigwa, na tunaamini kwamba ile kitu ambacho upigaji aliopiga Ibrahim Diaz ni penanka. Na penanka ni moja kati ya penalty ambazo kama ukifanikiwa kufunga basi utakuwa umepiga penalty nzuri sana. Lakini sifa ya penanka, kama ukikosa basi itakwenda kukaribia, itakwenda kukaribia. Kama ukikosa basi inakwenda kukuharibia kila kitu. Kwa kitu alichokipiga Ibrahim Diaz ile ni penanka. Penanka sifa yake moja, ukikosa inakuharibia, inaonekana umefanya ujinga mtupu, upuuzi, umepiga kitu kisichokuwa na mashiko, hujui kupiga. Yaani kila lugha, kila kashfa utaipata katika upigaji wa staili ya penanka. Lakini ukipata sifa zitakujia, umaridadi, umashuhuri na ubora wa hali ya juu. Na ndicho kitu ambacho alikifanya Ibrahim Diaz. Lakini watu wengi sana, wakati ninapozungumza na wewe hapa, naona Yanga ameshapata goli dakika ya ngapi hapa? Dakika ya 60, dakika ya 7 tu Yanga wamepata goli. Wakati nazungumza na wewe hapa ni Yanga dhidi ya Mashujaa, lakini tunaona Yanga wameshapata goli. Ndio maana kidogo nikawa na bendi na kuweza kuangalia matokeo ya mpira alivyokuwa. Lakini tunazungumzia sasa swala zima la penalty ya Penanka ambayo ameipiga nani, Ibrahim Diaz. Ibrahim Diaz ile tunaweza kusema ni penalty, lakini ilibidi iwe hivyo, itengenezwe mazingira kwamba utapiga penalty, kwamba hata kama ukikosa tunazungumzia ni penalty. Lakini kama Ibrahim Diaz kwa mazungumzo alikuwa amezungumzwa, angepiga nje ule mpira ungeonekana kwamba ni nini? Ni mipango, na mpira hautakiwi kuwa na vitu kama hivyo. Haitakiwi kuwa na mipango eti piga nje tufanye fair play. Ile kisheria ingekuwa rungu zito sana kwa waliopanga mpaka waliofanyaje, walioruhusu hicho kitu kitokee. Umeona? Kwa hiyo angepiga nje tungeamini kwamba ni maelekezo kutoka juu, piga hivyo afu iwe fair play, mpira uchezeke. Lakini alichokifanya ni kwamba itabaki kuwa tu minong'ono, mazungumzo, na hakuna ushahidi wa moja kwa moja kitu gani ambacho kilitokea pale. Utabaki kujiuliza ni penanka, wengine kwamba ni makusudi amefanya, wengine kwamba ndio hivyo inavyotokea katika mchezo, lakini ukweli hautakao ujulikane. Na hii kitu pia wamejaribu kusafisha soka letu la Afrika. Lakini vipi kama angepata ile penalty? Vipi kama Senegali wangeweza kutolewa? Vipi Senegali wasingechukua ubingwa wa AFCON? Unafikiri picha gani ingetengenezwa pale? Kwa hiyo pengine Ibrahim Diaz aliweza kufanya maamuzi binafsi, lakini pia unaweza ukasema kwamba kuna taarifa ambazo alizipata ni information ambazo zilikuwa zinajulikana, lakini zilifanywa kwa ustadi wa hali ya juu kiasi kwamba hakutabaki kuwa ni minong'ono tu milele. Kwa tafiti ambazo hata wakifanya, unajua mpira soka ni mfumo, na kuna wakati pia kinachotokea wanaweza wakafanya uchunguzi wakabaini chanzo ni nini haswa, lakini ukiangalia huwezi ukabaini chanzo ambacho kimesababisha Ibrahim Diaz akose penalty, kwamba ukichunguza sana utagundua kwamba ni penalty. Ukichunguza sana utapata tetesi kwamba ameamua kufanya hivyo fair play, lakini vipi fair play gani unapiga kati? Vipi kama goalkeeper, kwa sababu tunajuaga kuna zile penalty ambazo hasa hizi penalty unapiga kati pale, goalkeeper anakuwa ashabeti upande wake, ameamua bana, mimi apige wapi apige wapi, mimi naenda zangu upande wa kushoto tu. Unajua hiyo kinakuaga hivyo, ndio penalty mara nyingi magolikipa zinawaumiza, mnakuta goalkeeper ashabeti upande wake, mimi upande wangu naenda kushoto tu, kwa akili yake yote anajua hapa mimi ni kushoto.
Sasa kama ilikuwa ni mipango vipi, na afu golikipa afahamu chochote au ilikuwa sio mpango? Kwa nini Diaz alikuwa na mpango wange angepiga basi katikati afu golikipa angeruka kule? Kwa hiyo kuna namna ambavyo unagundua kwamba ni kitu ambacho kimekaa kimfumo fulani hivi. Mashabiki wa soka wamebaki na mkanganyiko. Sasa hayo yalikuwa ni maoni yangu, lakini vipi wewe mtazamaji wa Spruce Online TV, unafikiri alichokifanya Ibrahim Diaz ilikuwa ni bahati mbaya au ni penalty ile? Na mara nyingi inatokea. Tumeonyesha penalty ambayo alipiga Sergio Kun Aguero, alipiga penalty lakini alikosa, na dhidi ya golikipa huyu huyu Mendy. Sasa unaenda kaitazame penalty ya Sergio Kun Aguero, afu unaenda akiwa na golikipa akiwa ni huyu Mendy, afu itazame penalty ambayo ameipiga huyu hapa Ibrahim Diaz dhidi ya Mendy. Utaniambia je, tofauti unaiona vipi? Na je, ilikuwa ni mpangilio? Afu angalia reactions za wakosaji wa penalty, angalia reactions za goalkeeper wakati anakosa penalty. Kwa hiyo utagundua kuna vitu viwili tofauti katika penalty hiyo hapo. Ukiangalia ile ilikuwa ni mechi ya ligi, lakini ukiangalia hii hapa, ukiangalia ni mechi ya AFCON, ni utaifa, afu ni kitu ambacho ni finali. Sasa wewe finali unakosa penalty, unatoka tu kawaida, afu mtu anadaka penalty goalkeeper, nyie mnabaki mnamwangalia tu. Yaani ni kwamba mlikuwa mnajua kwamba atadaka ile penalty, na si kitu cha kawaida. Penalty unadaka penalty ya mwisho, dakika za mwisho, penalty ambayo mnaamini kwamba inaenda kuwapa matokeo, afu wachezaji hamshabikia, mpongezi goalkeeper kwamba ni kawaida. Umeona, ni kitu ambacho tayari kwenye mioyo yao alikuwa anafahamu kitu gani kinaenda kutokea. Kwa hiyo haya ni maoni yangu, na mimi ni Steven Kamili. Basi usiache kusubscribe, like, comment na kushare ili wa kwanza kupata updates na makala. Soka joto.